Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito sana haya. Mambo ni mazito sana haya. Tuko na mwanadada Lulu Diva ameweza bwana kufanyiwa interview na Global na kuulizwa kuhusiana na tetesi skendo za yeye kutoka kimapenzi na ex wa Hamisa Kevin Sowax. Na hiyo ilionekana pale kwenye harusi ya Juma Jux ambapo Lulu Diva alitoka kimapenzi na Kevin Sowax usiku ule baada ya harusi kuwa imeisha. Sasa amefanyiwa interview na ameulizwa na akawa majibu yake ni haya.
Kuwa na mahusiano na ex wa Hamisa.
Kuna shida iko wapi hapo?
Eh?
Shida iko wapi hapo?
Kwa kumbe ukiwa na mahusiano na ex wa mtu ambaye unafahamu hakuna shida.
Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Mbona mnajaribu kukuza vitu viwe vingi? Eh? Hebu niambie wewe, katika maisha yako paka umekuwa hivi Imelda. Nani ushakutana naye ambaye sio ex wa mtu? Mimi mwenyewe nishakuwa ex wa mtu. Kwa hiyo ni kesi hiyo. Mtu anatakuwa tena aanze kujielezea, mimi jamani ni ex wa mtu, lakini sasa ngoja nichukue barua kutoka kwa ex wangu inionyeshe kwamba nimeachana na mtu. Ah, jamani.
Ah, kwa kumbe mtu akishaachana na mtu mmemaliza.
Sasa shida iko wapi? Cha msingi ni kwamba hivi sijamkuta mtu tena mahusiano na mtu nikamchukua mwanaume. Na hata kama mtu kaondoka kaenda kuwa na mahusiano na mtu, hakuna mtu ambaye anabebwa, analazimishwa. Mtu anaenda mwenyewe baby.
Lakini mko sawa, maana nahisi kama sio anasema Lulu aliachwa hotelini vitu na hivi.
Nani anasema hivyo?
Mitandao ndugu yangu.
Sasa midhali hakuna mtu yote ambaye amekuja akaleta hayo maneno na hiyo statement. Ina maana kwamba ni maneno ya kuzusha na ni vitu tu ambavyo vinasikika. Wewe Imelda ukiniangalia tu mimi naweza nikaacha hotelini.
Na wakati account inasoma.
Yaani sio akaunti tu inasoma. Yaani kabla hujaondoka tu kutakuwa option ishafanyika. Sijui umenielewa. Yaani kabla hajafika hata getini. Sasa unaniambiaje eti nimeachwa? Imelda.
Kwa hiyo mtu ameacha kabla hajamaliza kaya ulishapatikana.
Nae, jamani.
Hayo ni majibu ya mwanadada Lulu Diva. Huyu akaja akasema yuko sahihi bwana, kwani huyo Hamisa Mobetto hajawahi kudeti na ex wa mtu. Huyu anasema huyo Aziz Ki mwenyewe ni ex wa mtu. Sema bongo jau sana. Kwamba kisa tu alikuwa na Hamisa basi hatakiwi kuwa na mtu mwingine. Anasema shangaa na wewe, anachoka kabisa na hawa wajinga. Wewe anasema kwamba sio ex tu, hata waume wa watu wanapita nao. Huyu anasema umemaliza. Kwa sababu kwamba achana na kudeti mumewe tu ni ex wa mtu. Huyu anasema kwamba kapaniki kama vile winga aliyekosa wateja kwa wiki nzima. Huyu anasema hebu tuache mawinga siye bwana. Huyu anasema kwamba huyu mtangazaji huwa anapakaje rangi kucha. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba majibu mazuri sana Lulu, sahihi kabisa. Huyu anasema unatia aibu dada, unatumika mno. Kwa sababu kwamba kwani kinachokuuma ni chako au chake. Mumwache bwana, kila mtu na maisha yake. Kwa sababu kwamba kabla ya kujibu angemuuliza huyo muulizaji, mbona umepaka rangi? Anasema mbona umepaka rangi ya kucha mwanaume mzima. Okay. Huyu anasema kwamba ni mwanamke huyo. Hiyo ni sauti yake tu. By the way ni Imelda. Sasa huyu hapa anasema eti ni mwanaume. Haya. Kwa sababu kwamba hamna shida hapo dada, wewe hiyo ni haki yako, upo sahihi kabisa. Hakuna mtu ambaye sio ex wa mtu.